Illallah, wallahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Haya, alhamdulillah, tukiwa sasa tupo ndani ya jambo letu, sote ni wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Muda ambaye aliokusudia Allah tuanze zoezi letu hivi sasa umeshafika. Bila kurefusha maneno, tutamuomba shekhe wetu, shekhe wa wilaya hii ambaye ni mwenyeji wetu, Sheikh Adam Yusuf Mwinyipingu, atutie fatha ya ufunguzi wa jambo letu. Lakini wakati huo Ustadh Abdul Malik Hussein ni mmoja katika walimu wetu wa madrasa, tukuombe utatusomea ma tayasara min al-Qur'an al-Karim. Hivyo basi, bila kurefusha maneno, turudi kwa shekhe wetu kwa ajili ya fatha ya ufunguzi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى روح سيدنا شفينا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل مؤونتك العظمى لنا سندا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسد. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Inshallah, baada ya hayo sasa tumuombe Ustadhi Abdul Malik atusomee Qur'ani tukufu. Karibu.
تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasul. Na huduma za jamii katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Yeye ndio mgeni wetu rasmi akimwakilisha Mheshimiwa Naibu Meya wa jiji la Dar es Salaam, akimwakilisha mstahiki meya, akimwakilisha mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Bilali Nuruddin Bilali alikuwa anamwakilisha. Kwa hiyo hivi sasa mgeni rasmi kwa kuwa ameshafika, mubasharatan jambo letu linaanza moja kwa moja. Mheshimiwa, hawa walio mbele yako ni baadhi ya walimu. Walimu hawa, umoja wa kina mama wapenda kheri wa mkoa wa Dar es Salaam umeamua kuwashika mkono walimu hawa kwa baraka mbalimbali ambazo walizojaliwa, lengo na madhumuni kuwashajiisha kazi wanayoifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule alijifunza yeye mwenyewe Qur'ani kisha akafundisha watu, ndio mbora wenu. Sasa hawa kina mama wapenda kheri wameiona hadithi hiyo, wakaona hawa kwa watu bora, basi lazima wawashike mkono katika hali moja au nyingine, ili mambo yaende vizuri. Na nyuma yako hapo ndio hao kina mama wenyewe ambao wamevaa mavazi ya kijani. Wamevaa mavazi ya kijani, mtindo wa kijani, hao ndio kina mama wenyewe wa mkoa wa Dar es Salaam, wapenda kheri wa mkoa wa Dar es Salaam. Naomba tuwashike sana nao mkono ili wazidi kuongeza walimu wengine. Idadi ya walimu tuliokuwa nao leo ni 26 ambao ndio hadhira yetu tuliokuwa nao, lakini wana lengo la kufanya hata mkoa mzima Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, lakini ndio wanaanza mdogo mdogo. Kwa hiyo mheshimiwa, utambue jambo hilo, na sasa hivi tupo ndani ya ratiba. Hivi sasa tutapata utambulisho rasmi wa hao kina mama wapenda kheri. Hajat Zubeda Swai yeye atatawalia utambulisho huo, na atakayetajwa ni vyema akasimama na akatoa salamu kwa ufupi ili tukaendelea na majambo yetu inshallah. Karibu Hajat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyotambulishwa kuwa sisi ni wa mama wapenda heri kutoka Dar es Salaam, ni baadhi tu wawakilishi wamewakilisha wengine, kuna wengine ambao hawakuweza kuja. Kwa hiyo utaona atakapotaja mtu hapa ametoka labda vikundi vitatu vinne, ni kutokana na kuwakilishwa waliowakilishwa watu wengine.
Inshallah.
Naanza na Haja Neema Maumba, naomba asimame. Huyu ni mwenyekiti idara ya hija BAKWATA Taifa upande wa kina mama, anayewakilisha Udugu Social Hall, anayewakilisha Mahabiti, anayewakilisha Mabanati, anayewakilisha ACF.
Mashaallah.
Fatuma Dachi anayewakilisha Ummul Muminina, anayewakilisha Safina, anayewakilisha Mahabiti, anayewakilisha Juakita. Siwajibu Kambi, Siwajibu Kambi anayewakilisha Mabanati. Jema Masudi anayewakilisha Ridhiwa, anayewakilisha Mabanati, anayewakilisha ACF, anayewakilisha Ridhiwa na Mabanati. Asha Mapacha anayewakilisha Ridhiwa Women Foundation, anayewakilisha Mabanati, mwenyekiti wa Mabanati. Sofia Kipango ni mwakilishi kutoka Aisha Suluhu Foundation, anayewakilisha Mabanati, Mahabiti, anayewakilisha Udugu Social Hall. Mwapifu Saleh ni mwakilishi kutoka Masjidi Nursaidi na Masjidi Kione Manzese. Mwajabu Athmani anayewakilisha Masjidi Shafii Chanika. Joa Kabotoka Joa anayewakilisha Udugu Social Hall, anayewakilisha Mahabiti, anayewakilisha ACF. Na mimi mwenyewe ni Zubeda Swai, nayewakilisha Mahabiti, nayewakilisha Akram, nayewakilisha Udugu Social Hall. Asanteni sana, karibuni.
Asante. Haya, inshallah baada ya taarifa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Kuliani kwako ni shekhe wetu wa wilaya hii ya Ilala, Sheikh Adam Yusuf Mwenyepingu, lakini na mimi ninayezungumza hapa ni katibu wa wilaya ya Ilala Omar Jokoo.
Lakini pia tuna mtendaji wetu kwa vijana, katibu wa jumuiya ya vijana Jovikiba Ustadhi Rahisi Mkali. Na wale waliokuwa mbele yako kama nilivyozungumza mwanzo ni walimu 26 ambao wametoka katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam katika kata mbalimbali. Yaani maana yake hatukuchukua maeneo ya Ilala tu peke yake, lakini tumechukua kutoka katika kata mbalimbali. Tutakapofika utambulisho wao inshallah ataonekana mmoja baada ya mwingine kwa nafasi zao. Kwa hivi sasa ni muombe Hajat Neema Maumba yeye atolee maelezo kuhusu maudhui hasa ya hii shughuli yenyewe. Tukuombe Hajat, karibu kwa ajili ya kutuletea maudhui ya hii hadhara ilivyo, makusudi yake ni nini, lengo lake ni nini.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati wahmi wa tukrimuna biha bi nuri fahmi wa taftah lana biha ma'rifati ilmi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mgeni rasmi mstahiki meya, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ilala, Sheikh Adam Lupingu, kaka yangu, Mheshimiwa Katibu wa wilaya ya Ilala, Sheikh Omar Jafar, Mheshimiwa walimu wa madarasa kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote, la kwanza nachukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi aliyotuneemesha, ikiwa kubwa ya neema ni kutufanya sisi kuwa Waislamu. Katika neema alioneemeshwa Muislamu ni Allah kumjalia kuwa Muislamu. Pia nachukua fursa hii kupeleka rehema na amani kwa kipenzi cha Allah na kipenzi chetu mwenye dhamana ya kutuombea siku ya Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, tumekusanyika siku hii ya leo kwa ajili ya jambo kubwa adhimu, jambo la kuwashika mkono walimu wa madarasa. Watukufu Waislamu, jamii yatakiwa ielewe juu ya umuhimu na dhamana ya walimu wa madarasa. Walimu wa madarasa ndio ambao dini ikichafuka wao wanaifanya kuwa upya. Walimu wa madarasa ndio ambao huilea jamii kiroho na kimaadili. Walimu wa madarasa ndio ambao wamekaa nafasi ya mitume. Walimu wa madarasa ndio walio na kazi ya kutuzalishia mashehe na maimamu katika jamii. Hivyo basi, kwa umuhimu huo mkubwa, tunapenda kuungana nao kwa kidogo chetu kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwaunga katika jambo hili kubwa wanalolifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kufahamisha kheri anapata thawabu za mwenye kuitenda. Hivyo twapenda kuwaomba wenzetu wengine waungane na sisi katika heri hii kubwa, kwani jamii ya walimu wa madrasa ni kundi lililopuuzwa sana. Hivyo sisi binafsi akina mama wapenda kheri tunawaunga mkono kwa kichache kisichokidhi. Hivyo ndio tunaomba wenzetu kutuunga na kujitoa kwa ajili ya hili. Tunaomba kuungana ili kuweza kuwafariji walimu wa madrasa kama tunavyojitoa kuyaunga makundi mengine. Mwisho kabisa, namuomba Mwenyezi Mungu atuunganishe katika jahazi la kutenda heri ambalo analiridhia Mola wetu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.
Asante. Asante ukhti kwa maelezo mazuri ya shughuli yetu. Niweke sawa kidogo, mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Saadi Mohamed Khimji, ni diwani wa kata yetu ya Ilala, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu uchumi na huduma za jamii katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia aliwahi kuwa naibu mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tunasema ni mstaafu. Kwa hiyo yeye hapa alipo anamwakilisha mstahiki meya wa jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo huu ndio utambulisho rasmi wa mgeni wetu rasmi. Tukushukuru sana Hajat kwa maelezo mazuri kabisa, kwa sababu kweli walimu hawa au walimu wa madrasa ni tasnia ambayo ilisahauliwa. Na niseme mgeni rasmi, niseme kwamba umepata bahati kubwa Kusimamia jambo la kuwanyanyua watu ambao waliofichwa, ambao ni almasi iko chini, lakini wewe unasema kama ndo unaichimba almasi. Hii itabaki katika historia kwamba mheshimiwa alizindua walimu wa madrasa. Na pia walimu wa madrasa sasa tumenyanyuka, kwa sababu jambo likishiwa na kina mama, hilo jambo huwa halifeli. Hata Uislamu wetu huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulinyanyuka baada ya Bibi Khadija kusimama kidete. Leo maadamu jambo limeshikwa na kina mama, sasa walimu tushakuwa watu bora kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotutangaza. Ni jambo zuri sana. Ilifikia mahala kwamba mwalimu wa madrasa anatumwa kwenda kufukuza kuku, lakini leo ushakuwa mtu bora kama tangazo la Mtume. Hivyo basi na sisi tuoneshe ubora wetu kwa kazi tunaifanya. Hivi sasa nitamuomba shekhe wetu wa wilaya Sheikh Adam Yusuf Mwenyipingu. Ratiba yetu sio ndefu sana kutokana na majukumu aliyokuwa nayo mgeni rasmi, lakini pamoja na harakati tulizokuwa nazo tunakimbilia tena akhiru shahari hizi, tunataka tukaandae masala ya sikukuu na mambo mengine. Kwa hiyo tutamuomba mgeni wetu shekhe wetu wa wilaya, yeye atatoa nasaha alizokuwa nazo. Baada ya hapo sasa tutamkaribisha mgeni wetu rasmi, yeye sasa ndio atazungumza, na baada ya hapo ile kamati yetu ya utoaji wa sadaka sasa itakuwa vizuri. Kina mama tutatoa sadaka, tutatoa neno la shukurani. Baada ya hapo inshallah kutakuwa na neno la walimu, baada ya hapo neno la shukurani. Ratiba yetu ikuwa imeishia hapa. Hivyo basi nisirefushe maneno, shekhe wetu, shekhe wa wilaya, karibu kwa hotuba yako, lakini pia na kumkaribisha mgeni wetu rasmi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla yetu hii muhimu, Mheshimiwa Saadi Kimji, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya uchumi na jamii ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni diwani wa kata ya Ilala, Waheshimiwa kina mama wapenda kheri wa mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa mwenyekiti wa katibu wa wilaya Ustadh Omar Jokoo, katibu wa jumuiya ya vijana wilaya Ustadh Rahisi Adamu Mkali, ndugu walimu wa madrasa na waalikwa wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tumekutana hapa katika jambo la kheri na muhimu. Lakini pili, tuwashukuru viongozi na kina mama wapenda kheri, kama vile ambavyo bango letu linavyosomeka, wamama wapenda kheri katika mkoa wa Dar es Salaam, namna walivyochangamkia fursa ya kuhakiki wanarithi na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia tofauti tofauti. Katika hali ya kawaida, jambo hili ni muhimu sana kupongezwa, lakini na kuombewa Mungu, kwa sababu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, siku zote amekuwa akipaza sauti kuiambia jamii ya Watanzania, watu wenye nafasi na fikra, kukusanya pamoja mawazo yao na fikra zao, lakini pia kuwashajiisha wenye uwezo zaidi na wenye uwezo wa kati na mdogo kuweza kukusanya nguvu zao pamoja ili kila jambo liweze kukaa katika muundo unaotakiwa. Katika hali ya kawaida, kuzisaidia jamii ni jambo muhimu sana, na leo tumeona wakina mama hawa namna walivyojikusanya na kuamua jambo hili. Wao wamekwenda kufasiri na kutekeleza agizo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimu wa madrasa tutakuwa tunakumbuka kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa anahutubia katika swala ya Idi. Alivyomaliza kutoa hutuba yake, alielekea upande waliokaa kina mama kwenda kuzungumza nao maalum. Alizungumza na jamii kwa ujumla, wake kwa waume, lakini mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo aliwaelekea wanawake, na alipofika kwa wanawake aliwaambia mambo mengi sana, lakini jambo la kwanza alilowaambia na jambo la pili alilowaambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita kwa kusema, ya ma'shara nisa tasaddaqna wa akthirna al-istighfar, enyi wanawake toeni sana sadaka, halafu zidisheni sana istighfar. Toeni sadaka, zidisheni sana istighfar. Na istighfar, kuna istighfari kaulia na istighfari amalia. Kuna istighfari ya maneno na kuna istighfari ya matendo. Liko tendo ukilifanya inakuwa ni istighfar, kama utekelezaji wa swala tano. Lakini ukija katika upande wa maneno, kuna maneno ukisema ndio istighfar, kama kusema astaghfirullah, astaghfirullah, au ukatafuta namna yoyote astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, au ukatafuta namna yoyote ya kufanya, lakini muhimu ni kwamba istighfar. Upande wa sadaka ndio hili ambalo tumeona mama zetu hawa, manake ni agizo la Mtume Muhammad. Wao baada ya kulisoma na kulielewa, wakaamua sasa wakusanye fikira zao pamoja, wakusanye uwezo wao pamoja, lakini pia wawashajiishe na watu wengine ili waungane pamoja kuweza kulifanya jambo kubwa kama hili. Walillahi alhamdu, tunashukuru sana kina mama hawa wapenda kheri kuamua jambo hili kuja kulifanya katika ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika wilaya hii ya Ilala. Hii ni fahari kubwa kwetu kuona kwamba na sisi tunaweza tukashiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuwashika mkono walimu wa madrasa. Nasaha zangu upande wa kina mama, wamekwisha maliza jukumu lao, wao tayari wamejikusanya, wamekusanya na cha kwao, na wanaendelea kuwahamasisha na wengine washiriki pamoja ili kulitekeleza hili jambo. Lakini jukumu lililobaki baada ya wao kuona walimu wa madrasa ni kundi lililosahaulika na ni kundi ambalo hasa katika kipindi hiki cha sikukuu linakosa chochote kitu. Kwa hivyo wakaamua waite baadhi ya walimu, na hii ni kutokana na uwezo na ile nguvu walioikusanya. Kwa hivyo nasaha zangu kwa kina mama hawa, lakini pia na wadau wengine, waungane na hili kundi, wakusanye nguvu zao, kwa sababu ni jambo ambalo tayari limekwishaanzwa. Maana yake wakiungana hapa tutapata kundi kubwa la walimu wa madrasa kuweza kuwasaidia na kuwashika mkono, hasa katika hili kumi la mwisho kuelekea sikukuu ya Eidul Fitri. Lakini pia nasaha zangu kwa upande wa walimu, walimu ni lazima tuitikie kaswida ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Amekuja na kaswida nzuri ya jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hivyo walimu ni waombe kwamba jitambue wewe ni nani katika jamii. Nafasi yako haifanani na yoyote katika jamii. Ukimuona imamu yoyote msikitini, basi ametoka mkononi mwako. Ukimuona shekhe leo yuko katika kitengo fulani, ametoka mkononi kwako, mwalimu wa madrasa. Ukimuona muadhini ametoka mikononi mwako. Wewe ni mtu muhimu katika jamii. Sasa kwa umuhimu huo, pamoja na kusahaulika kwako, wewe tekeleza jukumu lako. Hakikisha unafanya jukumu lako ipasavyo katika utaratibu na misingi inayotakiwa. Na kubwa la kuweza kulifanya na kuzingatia ni kuona au kujua dhamira ya mzazi anapomleta mtoto wake kwako, anahitaji nini. Kama anahitaji mzazi mtoto wake apate maadili, mpe maadili.
Kama anahitaji kuijua dini, basi mfunze dini, lakini usimpotezee muda. Kuna hali isiyokuwa nzuri na isiyopendeza kwamba mtoto analetwa chuoni kwako, unafika mwaka mmoja, miaka miwili, hata juzu amma hajamaliza. Huu ni msiba. Na ukijifanyia utafiti mwalimu, unaweza ukagundua sehemu gani ambayo umefeli. Kiutaratibu, sio fahari kubwa kujikuta pale chuoni una wanafunzi wengi 150, 200, alafu uko peke yako, na ukaanza kuwatangazia watu na wanafunzi 150 alafu niko peke yangu napiga kazi. Hii utakuwa unatuongopea. Ni lazima upate wasaidizi, na wasaidizi hao maana yake ni kwamba tunakwenda kuokoa rasilimali muda. Hakuna kitu chenye thamani katika maisha ya mwanadamu kama muda. Kwa hivyo mwalimu pale madarasani kwako ukaamua na ukaweka utaratibu maalum kwamba ndani ya kipindi hichi cha miezi mitatu huyu mtoto toka akabidhiwe kwangu, aletwe kwangu, ndani ya miezi mitatu nataka awe hivi. Lazima ujiwekee huo utaratibu na mpango. Alafu miezi mitatu inayofuata awe hivi. Manake baada ya mwaka mtoto huyu atakuwa yuko hivi. Baadaye unamfanyia tathmini ya makusudi na uchunguzi kwako wewe kuona, je, yale matumaini, yale matarajio, yale malengo uliyoyaweka umeyafikia au hujayafikia. Kama umeyafikia basi utamshukuru Mwenyezi Mungu, na kama hujayafikia ni lazima ufanye uchunguzi wa kina. Kuna changamoto zipi zimesababisha usifikie malengo yako? Kama ziko changamoto, tafuta namna ya kuzitatua ili kusudi uweze kufikia malengo. Angalau mtoto huyu akimaliza mwaka kwenye madarasa yako, wewe umwekee kiwango cha elimu kwamba awe amefika hapa. Lakini kama hatujaweka mikakati hiyo kwamba wewe utapokea tu watoto, utapokea tu watoto, huna mpango wowote mkakati, hapa tunakwenda kupoteza muda wa watoto, na mwisho wa siku mtoto ule atasoma alafu atakuwa haelewi anamaliza lini chuoni, atakuwa nani kwa kipindi kipi, muda gani, haelewi. Mwisho wa siku anaona na chuo chenyewe tena basi, akichuchuka chuchuka kidogo tu akiwa mkubwa, alafu atakuwa dini hajui kuhitimisha, hajui kusoma Qur'ani, hajui kufanya jambo lolote, hajui akitaka kulala hajui dua kulalia, akiamka hajui aseme nini, akitaka kula hajui chochote cha kusema. Likiwa jambo lenyewe kama hilo, itafikia mahala mtoto huyu naye atadharau na madarasa yake, ataamua kuingia mtaani, tutakuwa tumempotezea muda. Kwa hivyo, kwa nafasi zenu, namna mlivyokuwa na umuhimu mkubwa na ubora uliotangazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sasa twende tukajipange, na tunapokwenda kujipanga tuendelee kunyanyua mikono yetu ya kawaida na tunyanyue mikono ya nyoyo zetu tuelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwambie Allah, wako kina mama waliojitoa na kujitolea, wameamua kutushika mkono. Mwenyezi Mungu washike na wewe, Mwenyezi Mungu wanyanyue, wape taufiki, kwa sababu machozi yetu kama walimu yanakuja kufutwa na hawa kina mama wapenda kheri wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo na sisi kwenye swala zetu, kwenye dua zetu, kwenye nyiradi zetu, tuwaombee hawa kina mama wazidi kupata nguvu na ari na hamu zaidi, waweze kuwasaidia walimu wa madrasa ili na sisi tufanye mambo yetu yawe mazuri. Kwa hivyo nasaha zangu kwenu walimu wa madrasa, twendeni tukakae kwenye nafasi zetu na tuzitambue nafasi zetu, lakini pia tuache mazoea na tubadilike kutoka katika huu muundo wa kawaida twende katika muundo mwingine kabisa, ili kuleta kheri na utaratibu uliokuwa mzuri. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nafasi hii ni ya kwako, tupate kusikia nasaha zako na maelekezo yako ili kusudi twende tukafanyie kazi insha Allah. Karibu sana. Asimame au akae?
Kaka yangu, shehe wangu Adam Kipingu, akina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wapenda kheri, wakiongozwa na dada yetu, mama yetu Hajat Neema Maumba, katibu wetu Baraza la Waislamu wilaya ya Ilala, shehe wetu, kaka yetu Sheikh Umar Jogoo, katibu Kwa vijana wa Kiislamu katika wilaya yetu hii ya Ilala, kaka yetu, ndugu yetu, mdogo wetu Sheikh Rahis, mwalimu wa madrasa kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, itifaki ikizingatiwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Shehe, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, lakini pia kutuongoza kwa ajili ya jambo hili kubwa zuri na muhimu linalofanyika katika siku hii ya leo ndani ya ofisi zetu za BAKWATA wilaya ya Ilala. Kwangu mimi binafsi, leo hii ndiyo mara ya kwanza naweza kupata fursa ya kushiriki moja kwa moja kama mgeni rasmi kwa niaba ya mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kushiriki namna ambavyo wakina mama waliojikusanya kwa pamoja wanaotupendea kheri katika taifa letu la Tanzania, lakini pia katika dini yetu ya Kiislamu, kuona wana kila sababu ya kuweza kuwashika mkono walimu wa madrasa. Hili ni jambo kubwa, na kwangu mimi imekuwa faraja kubwa sana kuweza kuwa mgeni rasmi katika jambo hili. Hii ilikuwa fursa ya mstahiki meya kutokana na majukumu ya mara kwa mara na wakati mwingine majukumu ya kitaifa, basi anakuwa hana budi kutupa nafasi sisi wasaidizi wake kuweza kumwakilisha katika maeneo mengineyo. Na jambo hili limekuwa likifanywa na hata sisi viongozi wa kidini. Mufti mara kadhaa nimesikia kwamba anatuma wawakilishi katika maeneo mbalimbali ili kumwakilisha, kwa sababu wakati mwingine yeye mmoja hawezi kujigawanya katika maeneo yote, na kwa mahaba tu anaamini kwamba akituma mwakilishi basi amekuwa kama yupo yeye katika eneo hilo. Basi ndio vivyo hivyo kwa mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Sheikh Nurdin Bilal Juma, kwetu sisi kama wasaidizi wake kutupa majukumu mbalimbali pale anapobanwa na majukumu mengine ya kitaifa. Mstahiki meya alipokea taarifa kutoka Ikulu kwamba leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa akiwahitaji viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa haraka na kwa umuhimu. Hivyo basi akaona yeye aende kusikiliza wito wa Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake wa karibu tuweze kumwakilisha katika jambo hili kubwa na zuri wanalolifanya wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam kwa walimu wetu wa madrasa mbalimbali za mkoa huu wa Dar es Salaam. Tukio hili linafanyika katika ofisi ya BAKWATA wilaya ya Ilala, lakini kwa taarifa tuliyoipata, wapo walimu wa madrasa wanatoka hata katika nje ya wilaya hii ya Ilala. Hii ni heshima kubwa kwa wilaya ya Ilala na inaonyesha namna gani imekuwa kimbilio kwa shughuli za kimkoa wa Dar es Salaam kufanyika katika wilaya hii ya Ilala. Alhamdulillah, na sisi viongozi wa kiwilaya kwa maana ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam tumepokea heshima hii kwa niaba ya Baraza la Waislamu katika wilaya yetu ya Ilala kwa heshima hii kubwa tuliyoipata. Ni imani yangu kwamba zoezi hili la leo litakuwa ni zoezi litakalowavutia wadau wengi ama Waislamu wengi na wawezeshaji wengi watakaoguswa kama walivyoguswa wakina mama hawa wapenda heri wa mkoa wa Dar es Salaam. Kada hii ya walimu wa madrasa ni kweli kada ambayo inaonekana imesahaulika, lakini ndiyo chimbuko la amani katika taifa letu hili la Tanzania.
Mara kwa mara jua linapokuwa kali, ziki zinapoongezeka, basi viongozi sisi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali, tunarudi kwa viongozi wa kiimani, hususan viongozi wetu wa dini ya Kiislamu. Jamani, jua limekuwa kali, ziki imekuwa kubwa, tunaomba mtuombee. Walimu nyie wa madrasa bila ya hiana, kwa kushirikiana na viongozi wetu wa BAKWATA wilaya, BAKWATA mkoa, mpaka BAKWATA taifa. Wakati mwingine mmekuwa mkifunga swaumu, lakini wakati mwingine mlikuwa mkifanya maombi katika maeneo mbalimbali ili kutuondoa ziki hiyo, aidha ya mvua kali kupitiliza au jua kali kupitiliza au limejitokea tatizo kama matatizo mengine yaliyojitokeza, hususan tukio la tarehe 29 mwezi Oktoba, tukio ambalo limeitingisha nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Hivyo basi mchango wenu ni mkubwa kubwa katika jamii, lakini mchango wenu mkubwa katika kuimarisha dini yetu ya Kiislamu. Hiki walichofanya wakina mama wa Kiislamu wapenda kheri ni jambo ambalo linatakiwa liungwe mkono na viongozi wetu wa kidini, lakini na sisi viongozi wa kisiasa. Na katika hili, kwa leo ni mwakilishi wa mstahiki meya, nitalichukua jambo hili kwa uzito huu na kumwasilishia kama mwakilishi wake, na naamini kupitia uwasilisho wangu lipo jambo na yeye atafanya kwa ajili ya walimu wao wa madrasa. Hivyo niwaombe tuendelee kuwa na subira. Nimekuwa na subira ya muda mrefu, lakini sasa nimeona kwamba jamii imetambua uwezo wenu, imetambua maarifa yenu, lakini imetambua hali ya amani na utulivu wa taifa letu. Wakati mwingine unasababishwa na uwepo wenu na maombi yenu mnayoyafanya. Hivyo basi tutaendelea kuwaunga mkono kwenye shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hususan katika wilaya yetu hii ya Ilala. Shehe, jambo kama hili pia nimelisikia sehemu inafanyika ndani ya wilaya hii ya Ilala. Hivi karibuni kulikuwa na mashindano ya usomaji wa Qur'ani katika kata ya Pugu na yaliandaliwa na uongozi wa kata ya Pugu, kwa maana baraza la Waislamu katika kata ya Pugu chini ya Shehe Hamdani Ramadhani. Mashindano yale kwa kweli mimi yalinivutia, lakini si kunivutia tu, iligusa pia kada hii ya walimu. Kwa taarifa nilizopata, ipo sadaka ilitolewa kwa ajili ya walimu ili walimu hawa waendelee kuhamasika na wakati mwingine waone wao ni sehemu ya jamii, lakini wao ndio ambao wanazalisha viongozi wa baraza la Kiislamu katika kuanzia kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya, mikoa mpaka taifa. Lakini wakati mwingine sisi imani yetu, na ndio kitu ambacho kilichokuwa wazi kabisa kwamba mtoto akiwa ameelimika katika dini, hasa hususan dini yetu ya Kiislamu, anakuwa mcha Mungu, na mcha Mungu yoyote hawezi kujiingiza katika masuala ambayo si ya kiucha Mungu. Tunapata watoto ambao baadaye wanakuja kuwa viongozi wazuri kwenye dini, lakini wanakuja kuwa viongozi waadilifu katika serikali na vyama vyetu vya siasa. Hivi nitoe wito kwenu, muifanye kazi hii kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na mkiamini kuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na naamini tapata riziki zenu kupitia elimu hii mnayoitoa, hata kama itachelewa, lakini itafika tu wakati taona faida ya nyinyi kuwa walimu wa madrasa kulingana na namna ambavyo mnavyojitoa kwa ajili ya watoto wetu tunawafundisha. Lakini pia si hapa tu malipo yake, tunaahidiwa malipo makubwa zaidi mbele ya haki huko mbele ahera.
Naamini kabisa kazi hii mnayoifanya ni kazi ya kiucha Mungu. Endeleeni kufanya hivi, Mwenyezi Mungu atawajalia kila la heri. Wakina mama wapenda heri, mimi leo nimewapenda sana kwa namna ambavyo mmeweza kujitoa katika hili. Nyinyi sasa mnakuwa kama kioo kwa wakina mama wengine ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, sio siri, wakina mama wana mambo mengi. Unapowapata wakina mama wachache wanayemtambua Mwenyezi Mungu, wanayejali dini na wanaotoa mchango wao kwa ajili ya kuimarisha dini, wakina mama hao ni wa kuwashika na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi, lakini awape malipo makubwa zaidi huko mbele akhera tunapoenda. Kama mnavyotambua, ukiangalia na sasa hivi mambo ya social media yapo kila sehemu, ukiangalia matukio mengi ambayo wakati mwingine tunasema kabisa yanamkosea Mwenyezi Mungu yanafanywa na wakina mama. Sasa walimu wa madrasa, jukumu lenu kuwalinda watoto wetu wa kike, kuwasomesha na kuwasimamia juu ya maadili, ili baadaye tuzalishe wakina mama wapenda heri kama hawa tuliokuwa nao wengi zaidi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa uchache wao ndio hicho walichofanya. Tunaamini wengi wao hawa wasichana wadogo wadogo wanaokua mpaka wanafika umri fulani, wakiwa wameelimika na wakiwa wameishika dini, wakawa kama wakina mama hawa, basi tunaamini mchango utakuwa mkubwa zaidi wa kutoa elimu kwa watoto wanaozaliwa kuanzia majumbani, sababu walezi wa kwanza kabisa wa karibu ni wakina mama, wa kuwafundisha maadili watoto wetu, na wakati mwingine wao ndio wa kuwashika mkono na wanawashika mkono kuwapeleka kwenye madrasa. Sasa watoto wetu tukiwaelimisha, wakikuwa katika misingi hiyo, basi watapokea kazi hizi zinazofanywa na kina Hajat Emma Maumba kwa nguvu na spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea heri hao wakina mama, lakini tuendelee kuwaombea heri watoto wetu waweze kuyashika masomo haya, na mwisho wa siku wawe watoto wema, wawe wakina mama wa baadaye wema, na waje kuisimamia dini yetu hii ili kuweza kuepuka zile adhabu ambazo tunaambiwa zipo kali sana kwa wakina mama kupitia kile kisa cha Miraji. Ndugu zangu, nawaomba sana mashehe wetu, walimu wetu wa madrasa, mtusaidie kusimamia jamii iliyotuzunguka katika maeneo yetu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu uchumi na huduma za jamii naisimamia masuala ya kijamii, nafarijika sana kuona jamii yetu inakuwa yenye ustaarabu, jamii yetu inajaliana kwa shida na raha, lakini jamii yetu inakuwa jamii ya wachamungu, ili baraka zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu ziwe zinatutembelea katika maeneo yetu. Yale mambo ambayo yanamkasirisha na kumuudhi Mwenyezi Mungu yasiwepo katika maeneo yetu. Na alhamdulillah, mimi binafsi huwa najivunia sana wilaya yetu ya Ilala. Wilaya ya Ilala kupitia shehe wetu Sheikh Adam Mwinyimbingu imekuwa wilaya inayofanya mambo ya heri kila kukicha ndani ya wilaya yetu hii ya Ilala. Shughuli za maulidi kila kona, na wakati mwingine mimi huwa najivunia kama diwani wa kata Ilala, na nawatingisha madiwani wenzangu, nawaambia mimi ndio nimeongoza kwa kufanya maulidi nyingi kuliko kata nyingine yoyote mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kupitia wananchi waliokuwepo ndani ya kata yetu. Lakini huwa najivunia saa nyingine Sheikh Mwinyimbingu kwamba mie katika kata yetu ndio tuna misikiti mingi zaidi kuliko kata nyingine yoyote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam huu, sijui mikoa mingine. Mimi na misikiti karibia 21 na nina misala karibia 4 au 5. Sasa sijui kama kuna kata nyingine Sheikh atanisahihisha yenye misikiti ya aina hiyo, tena ni mikubwa, misikiti mizuri na misikiti ambayo wakati mwingine inajaa waumini kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini wakati mwingine huwa tunaamua kufanya dua za mara kwa mara kwa marehemu Isa Al-Amudi, nafanyika dua za mara kwa mara, shughuli za kidini mara kwa mara zinafanyika pale.
Lakini vile vile tuna mahali, tuna shehe wetu Sheikh Isa Tamanyoni. Mpaka juzi tuna mimi nilikuwa sehemu ya waalikwa, tulienda, imefanyika maulidi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, juzi tu hapa, maulidi nzuri, mashehe mbalimbali walikuja, imefanywa dua kubwa la kuiombea nchi yetu, lakini vile vile kuombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Na hao ni mfano, lakini imekuwa ikifanyika katika maeneo mbalimbali ndani ya kata ya Ilala, lakini naamini anafanyika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Ilala chini ya shekhe wetu akiongozana na katibu wake na viongozi wengine wa baraza la Waislamu katika wilaya yetu hii ya Ilala. Katika hilo shehe, tunakupongeza sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri, uendelee kuhudumu katika hii nafasi, na kama Mwenyezi Mungu ataamua utoke katika hii nafasi, basi usogee pale juu kabisa. Hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini iko siku utafika inshallah, na kwa uwezo wako na namna ambavyo umeishika dini na namna ambavyo umeweza kusimamia Waislamu katika wilaya yetu hii ya Ilala, tuseme amini inshallah. Basi mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo shehe na mama wapenda kheri, kila walimu wa madrasa tuendelee kushikamana katika misingi aliyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusimamisha dini yetu, kuimarisha umoja na mshikamano, lakini kikubwa kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Hilo ndio jambo la msingi. Nje ya amani, nje ya utulivu, basi haya yote tunayoyafanya hapa hayawezi kufanyika. Hivi kama tumekaa hapa nje tunasikia bomu linapigwa hapa, kuna mtu anakaa kwa amani hapa? Risasi zinalindima hapa, tunakaa tuna amani na utulivu hapa? Mnaweza mkakaa mkatoa elimu kwa madrasa kwa watoto wetu. Haya yote yanakuja kutokana na amani yanayokuwepo ndani ya nchi yetu. Hivyo basi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote, waendelee kuhubiri amani kwenye taifa letu, lakini waendelee kuinyanyua taifa letu kimataifa, lakini vile vile umoja na mshikamano wa taifa letu. Shehe, mimi sina mengi, lakini kikubwa tu kama nilivyosema, nimepokea taarifa ya jambo hili, na mimi kwa sababu leo nimekuja kama mwakilishi, nitaliwasilisha na nitakachokipata mrejesho juu ya uwasilishaji wa jambo hili, basi nitarudisha tena kwenye ofisi hii ya Waislamu wilaya yetu ya Ilala kutoka kwa mstahiki meya. Lakini pia na yeye ameahidi kwamba atatafuta fursa siku moja kuja kutembelea ofisi hizi. Kwa hiyo tujipange shehe, kwamba tutakuwa na jambo lolote la kumweleza mstahiki meya, na sisi wasaidizi wake tutakuja na tutamkumbushia juu ya jambo hili, basi tunaamini kipo kitu atafanya kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza haya machache, lakini kikubwa niseme tu nimefarijika sana kupata heshima hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wabillahi taufiki walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante. Hiyo ni hotuba iliyotoka kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Saadi Muhammad Khimji. Nitamtaja ustadhi na anakotoka atasimama, atanyosha mkono, lakini wakati huo nampa nafasi Bi Aisha kwa sababu ndio mwakilishi wa kina mama katika wapenda kheri katika masuala ya utoaji sadaka, na tajiri mradi taa ajue kwamba zoezi linakuja kwake yeye. Ustadhi Ahmad Faki kutoka madrasa Neema Maumba hii ya Buguruni Malapa.
Assalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Ustadhi Yahya Abdallah kutoka Dilalatu Wadhiha Buguruni Malapa.
Assalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Ustadhi Hamisi Nyota madrasa Neema Luai kutoka Buguruni Malapa. Kadiria Nyota ipo mwisho. Ustadhi Omar Joko madrasa Istiqama Temeke. Kama alivyosema shekhe wetu kwamba ukimwona shekhe basi katokea madrasani, na Mtume anasema in bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa kwa mwalimu, wala hajajisifu sehemu kwa shekhe wala nani. Kwa na mimi naomba nife katika nafasi ya kuwa mwalimu pamoja katibu wa wilaya Ilala, kwa nafasi yangu ya ualimu siiache.
Mashaallah.
Huyo Omar Joko huyo kutoka Istiqama ndio mimi MC ambaye katibu wa wilaya Ilala, lakini mwalimu wa madrasa kutoka Temeke.
Amin.
Ustadhi Shaibu Sefu Idi madrasa Aisha Kivule. Ustadhi Twaha Salum Pagae ustadhi madrasa Nuraini Nurania Tandika. Hii Nurania hii kuna mzee mmoja atajogoa dufu kule.
Yaani yeye katafuta majina yote na vyovyote akasema yeye ni jogoo wa dufu Nurania ndio kijana wake yule. Ukhti Halima Kudama kutoka Kigamboni Cheka amemwakilisha mwakilishi wake yule. Ukhti Arafa Masawe Nurania Msongora yupo Yupo. Ustadhi Suleiman Abdallah Nurul Islam Sharifu Shamba, inshallah. Ustadhi Zajinu Sharif Salihina Mabibo Kinondoni, yupo Kinondoni. Ustadhi Shafi Madrasati Yombo Temeke, yupo mwisho. Ustadhi Abdurrahman Abdallah Istiqama Msasani, inshallah hii ya Msasani ya Kinondoni hiyo. Ustadhi Muhidini Salehe Machelenga Tarbiyatul Islamia Mwananyamala Kinondoni. Ustadhi Faraji Saidi Fatiha Islami Chanika. Ustadhi Abdallah Omar Saidi Abra Barafu Magomeni. Ustadhi Ali Khamisi Ridha Kadiria Magomeni. Ustadhi Uthmani Zuberi Bakari Masjidi Shafi Ilala, inshallah mwakilishi wake hivi. Ustadhi Muhammad Muzdalifa Mwananyamala, Ustadhi Omar Muhammad mwakilishi wake. Ustadhi Nasoro Suleiman Hawa kutoka Tabata. Ustadhi Sudi Raudha Kigogo, Madrasa Raudha Kigogo kutoka Kigogo. Ustadhi Salehe Mikole Madrasa Kamari. Ustadhi Salum Mikole Madrasa Kamari Majohe Gongo la Mboto. Ustadhi Waja Sina Shibri Kiwalani Madrasa Shibri. Ustadhi Rai Hassan Tauhid kutoka Magomeni.
Salamu alaikum.
Ustadhi Abdurrahman Masjidi Dodoma kutoka Ilala.
Salamu alaikum.
Ustadhi Muhammad Batil Madrasa Batil Akhlaqi Islamic kutoka Kigamboni. Ustadhi Abdul Aziz Hadad Bomba Mbili Ukonga.
Salamu alaikum.
Hao mgeni rasmi kama ulivyoona kwamba imesheheni wilaya zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kina mama hawa ni wapenda kheri kweli kweli, na si wapenda kheri tu, pia ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wanaimadihi hadithi ile inayosema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kwa hiyo wanawafadhili, wanashika mkono wale watu bora. Nikuombe sasa ukhti, Aisha, sasa uje hapa mbele kwa niaba sasa ya hili tukio lenyewe la kuwashika mkono walimu hawa, na mimi nitakuwa ninaita ustadhi mmoja baada ya mwingine atamshika mkono mgeni rasmi hapo kwa niaba ya hawa wamama wapenda kheri wa mkoa wa Dar es Salaam. Kina mama wapenda kheri wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa, katika mkono huo naona mkono utakuwa mzito kweli kweli, naona mambo mengi kidogo. Kwa hiyo na huku ndani kuna vyombo vinataka kutoka huku kwa ajili ya lengo hilo hilo la kuwashika mkono. Naona kuna mifuko huku, maana ziko bahasha. Bahasha inatambulika kinachotiwa. Kama gari basi itakuwa funguo humo ndani. Lakini pia kuna mashafu Qur'ani tukufu, lakini kuna mifuko hii ambayo hii ingepangwa hapa mbele kidogo. Tutakuwa napita mmoja mmoja hapa, nachukua kwa wajenisi wengi sana. Tuwe kwa mbele, Tupange chini. Hapa chini hapa. Sallallahu ala Muhammad. Mimi naomba walimu leo mchangamke kwa sababu mnazinduliwa jambo muhimu. Ilifika mahala kwamba inapelekwa barua ya posa ya ustadhi wa madrasa na barua ya posa ya Mtafuna vinibu, basi unaanza kuulizwa kwanza, huyu nani? Mwalimu wa madrasa, nyama mpaka siku ya sikukuu au katika maulidi. Barua yake ni pembeni bwana. Inaangalia huyu nini, nyama choma, nafikiri ndizi hivi na hivi, apiga mahesabu, anaonekana mtu mwema. Sasa leo mnaanza kushika mkono akina mama hawa. Mambo mengine tena kwa mepesi sana. Ishatambulikwa, si jambo dogo, si jambo la maskhara, ni jambo kubwa. Kwa tuchangamke na tuombee sana Mungu katika miradi zetu na swala zetu, tuombee sana akina mama awazidishie. Watukumbuke haya na Alfati Madrasati Maumba Foundation kutoka Buguruni. Karibu mbele ili mambo yaende. Na bahasha.
Walimu wa madrasa najua hapa bahasha hizi zina shilingi 50,000 kila mmoja. Kwa hiyo pokee inshallah.
Mashaallah. Inshallah. Allahu Akbar. Ustadh Yahya Abdallah Bilalu Wadhifa kutoka Buguruni Malapa. Changamka kidogo. Changamka tunakwenda. Ustadh Nyota jiandae, Hamisi Nyota jiandae. Ustadh Hamisi Nyota, Neema Alwali. Kadiria Nyota, Buguruni Malapa. Ustadh Omar Joko jiandae. Pokelea. Ustadh Omar Joko Istiqama Mtoni Temeke. Ustadh Shaibu Sefu kutoka madarasa ta Aisha Kivule. Mchangamke, onekane kwamba jambo limefanyika jambo sasa. Ustadh Twaha Salum Pagaye Nurania Tandika. Mwakilishi wa Ukhti Halima Khudama Madrasa Khudama kutoka Kigamboni Cheka. Njia Kimbiji nyumbani wewe. Ukae wewe. Kae kabisa. Ina Alhaji Jeta. Ustadhati Ukhti Arafa Masawe kutoka Madrasa Nurania Msongora. Manake sekta zote zimechukuliwa, kina mama, kina baba, vijana na watu wazima kidogo. Kwa sekta zote zimeingia, alhamdulillah. Kina mama imechagua vizuri. Wala si mfume dume. Ustadhi Suleiman Abdallah Nurul Islam Sharif Shamba Ilala.
Umesogea karibu. Sawa hapo.
Ustadhi Shafi Madrasa Tiombo Temeke. Ustadhi Abdurrahmani Abdallah Madrasa Istiqama kutoka Msasani Makangira.
Angalia kamera.
Ustadhi Muhammad Saidi Machelenga Talbiyatul Islam Mwananyamala Kinondoni. Ustadhi Faraji Saidi Fatih Islamia Chanika.
Ustadh Abdallah Omar Saidi Abra Barafu Magomeni. Ustadh Ali Khamis Madrasa Ridha Qadiria Magomeni. Ustadh Uthman Zuberi Bakari mwakilishi wake Masjid Shafi Ilala. Ustadh Omar Muhammad Madrasa Muzdalifa Mwananyamala. Ustadh Nasr Suleiman Madrasa Hawa kutoka Tabata. Ustadh Sudi Madrasa Raudha kutoka Kigogo. Ustadh Salum Mikole Madrasa Kamari Mikole kutoka Majohe Gongo la Mboto. Kamaria eh? Madrasa Kamaria Mikole Gongo la Mboto. Ustadh Waja Sinina Madrasa Shibli kutoka Kiwalani. Ustadh Kai Hassan Madrasa Tauhidi kutoka Magomeni. Ustadhi Abdurrahman Masjid Dodoma Street Ilala.
Angalia kamera.
Ustadhi Muhammad Madrasa Akhlaq Islami kutoka Kigamboni. Nayo wakayo Bafil Akhlaq Islami kutoka Kigamboni.
مدرسة المسجد. كاميرا.
Ustadh Abdul Aziz Haddad Bomba Mbili Ukonga. Kuna ustadhi nimemwacha? Ustadhi nani? Na?
Angalia kamera.
Sogea hapa karibu. Haya. Ustadhi nani? Ustadhi Abdul Aziz Haddad Bomba Mbili.
Tayari.
Huyu ulimtaja mwanzo alisimama.
Alisimama eh? Basi jina lako nani? Eh? Ustadh Nu Sharif Swalihina kutoka Mabibo.
Angalia kamera.
Haya, wanataja majina yao. Haya, naomba meza kuu tukae. Zoezi limekamilika alhamdulillah.
Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi liqa'illahi, amma ba'd.
Sallallahu alaihi
Naam, awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuweza kukusanyika katika mahala hapa katika jambo adhimu kabisa ambalo kwamba mama zetu wametukusanya kwa kuonesha upendo wao kwetu sisi walimu wa madrasa. Nimeambiwa nitoe neno la shukrani. Kwanza tuwashukuru akina mama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonesha moyo wa upendo na kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Baqara katika aya 273, anasema lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi la yas'aluna an-nasa ilhafan yahsabuhum al-jahiluna aghniya'a min at-ta'affuf. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ilishuka kwa ajili ya mafukara wale muhajirina, lakini katika tawili yake tunaingia sisi walimu wa madrasa. Mwenyezi Mungu anasema lilfuqara, hizo mali zenu wapeni mafukara ambao uhsiru fi sabilillah, wamezuilika katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi walimu madrasa tumezuilika katika njia ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kufanya kazi nyingine isipokuwa kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yastati'una darban fil ardi, hawezi kufanya kazi nyingine kama watu wengine. Walimu madrasa leo hii akichukua bodaboda, akiwa dereva bodaboda, ni mwisho wa siku darasani hapatikani. Akienda kuajiriwa kiwandani, ataenda kuajiriwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni madarasani hapatikani. Kwa hiyo mwalimu madrasa ni miongoni mwa ambao uhsiru fi sabilillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo ya kwamba watu kama hawa wanatakiwa watizamwe, waone kwa mama zetu, kwa kututambua hivyo, kututambua sisi nafasi zetu, mkatushika mkono, tunawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Lakini si kwa kutika maneno ya Mwenyezi Mungu tu, pia Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya, wafanyeni ikramu wanawachuoni walimu madrasa, kwani hawa ndio warithi wa mitume. Faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasula, yoyote atakayemkirimu mwalimu wa madrasa basi atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa maana ukitaka kumkirimu mtume, ukiwa na hamu ya kumfanyia ikramu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mshike nani? Mshike mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo washukuru akina mama, lakini nitoe wito kwa wadau wengine mbalimbali kuwashika walimu wa madrasa, kuwatizama walimu wa madrasa, kwani amesema mengi na shekhi wa kati na shekhi wetu wa wilaya kuhusu umuhimu wa mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo ala kuli hali, kila mmoja miongoni mwetu ahakikishe anashika walimu wa madrasa. Akimshika mwalimu wa madrasa ameshika jamii, akishika jamii ndo anaendelea taifa kuwa taifa lenye kuwa na maadili na uadilifu inshallah. Baada ya kusema haya, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wasallam. Bi Fatma Dachi, sasa tunakuomba kamata maiki kwa ajili, wewe ni mwenyekiti, kwa ajili ya neno la wamama. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza pasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, kwani si juhudi wetu ila ni kadara za Mwenyezi Mungu. Awali ya yote, kwa niaba ya kina mama wa kheri, tunamshukuru mgeni wetu rasmi kwa kuacha kazi zake na kutumikia sisi. Ili tunamshukuru shehe wetu wa wilaya kutukaribisha hapa. Mwenyezi Mungu atamjaza kheri. Amin. Na la tatu, tunawashukuru walimu wetu, kwani kina mama wa kheri wanaojali mchango wao, na sisi tunawathamini, pamoja na kufanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini wanaendelea kuwa na subira kwa kuitumikia elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndio atawalipa, na sisi tunasema alhamdulillah, tunashukuru sana na karibuni sana, mtuombee kwa Mwenyezi Mungu mwakani Mwenyezi Mungu atuzidishie na atuwezeshe tuweze kuwapa kilicho kikubwa zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sasa walimu, hii inarudi kwenu, ni kuombeni hapa, tutamwomba Sheikh wetu wa wilaya tuongozee jambo hili, tupate ikhlasi tatu na swala za mtume tatu. Ikhlasi moja na swala mtume moja imwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wawakilishi wake wote wakiwepo madiwani, wabunge, mpaka mgeni wetu rasmi kwa nafasi yake aliyokuwa naye. Mwenyezi Mungu ampe ufahamu mzito zaidi wa kutusaidia sisi kutuongoza katika vyema katika nchi yetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie kwa dua hilo nchi yetu izidi tunu ya amani. Na pia Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania huwa linafanya kazi sambamba na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sura hiyo sisi tupate ikhlasi hiyo moja na sura Mtume moja imfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake wote mpaka ngazi ya chini kwa mjumbe wa shina. Mwenyezi Mungu awaondoshee makero ya dunia. Mwenyezi Mungu awasimamie katika dunia hii na katika na huko akhera walipe kila la kheri. Ama ikhlasi moja na sala Mtume moja wafikie hawa kina mama wapenda kheri hawa. Mtume anatuambia kwamba anayekufanyia jambo la kheri mlipe. Huna cha kumlipa, muombe dua. Kwa hiyo ikhlasi hiyo iwaendee wakina mama hawa, awajalie kila la kheri. Na katika hilo awazidishie kipato badala ya hicho alichokitoa. Lakini awajalie wafanyie wepesi Mwenyezi Mungu wapatikane wengine wa kuwasaidia katika jambo hili ili walimu waongezeke kwa wengi zaidi. Baada ya 26 tuwe 256 insha Allah. Lakini ikhlasi moja na salamu mtume moja ifikie katika ofisi yetu hii waliotukabidhi kufanya jambo letu hili. Mwenyezi Mungu atukunjulie kila la kheri na atukingie kila la shari na atufanyie wepesi wa kila majambo insha Allah. Leo tumemkaribisha Mheshimiwa Diwani akimwakilisha mstahiki meya, lakini Allah ajalie wepesi siku tumkaribisha hata Mheshimiwa Rais hapa. Imje hamu tu kwamba leo naenda kutembelea ofisi ya wilaya ya Ilala